Wassalamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Nabiyullahi Yahya. Nabii Isa, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Haya ni mazazi ya mitume wawili. Bibi Maryam alipozaliwa, Allah anasemaje? Falamma wada'atha, Bibi Hinna bintu Faqud alipomzaa mtoto wake, qalat, akasema inni wada'tuha untha, nimemzaa mtoto wa kike. Walaysa dhakaru kaluntha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kaluntha. Mwenyezi Mungu anatambua kwa nini mimi nimemzaa wa kike, na mwanamke hawi sawa na mwanamme, hawi sawa na mwanamme. Walaysa dhakaru kaluntha wa inni sammaituha Maryam, huyu mtoto nitamwita Maryam. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim, namkinga Mwenyezi Mungu mtoto huyu kwako na kizazi chake na shetani. Ndio maana Bibi Maryam hakupata masi shaitan, kuguswa na shetani. Lam tabki fi tuflatiha, hakulia katika utoto wake. Lam tabki fi tuflatiha, hakulia katika utoto wake. Walam yabki ibnaha fi tuflatihi, na hakulia mtoto wake wa kiume wakati wa kumzaa kwake. Si ndio ile riwaya? Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadu ila jiz'i an-nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani ja'ala rabbuki tahtaki sariya وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله. Kashamza tayari. Hapa nyuma tunasimuliwa jinsi Bibi Maryam alivyokuwa kambeba ule mwana na kukimbia sehemu kasia, sehemu ya mashariki, akawa analia, ya laitani mitu kabla hadha, natamani ningekufa kabla haya. Mtoto anatoka, fanadaha min tahti, sauti ikatoka chini yake, kasema mtoto Isa akati mdogo kabisa. Na huyu mtoto kwa sababu dua ya mamake au ya bibi yake, Bibi Hinna bintu Faqud, bibi yake Nabii Isa anaitwa Bibi Hinna bintu Faqud ambaye ni mamake Maryam, alisema inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytan, hawa wasipatwe na shetani. Kwa shetani hakumgusa Bibi Maryam, hakumgusa Nabii Isa, kwa sababu watoto wakizaliwa wanapatwa masu shaitan. Shetani anakuja kuwachezea, anachukua kidole chake anaingiza katika kinywa chake. Na ndio maana alipozaliwa Mtume, ile siku aliyozaliwa Mtume, kuna bwana mmoja anafanya biashara zake pale Makka. Huyu ni Myahudi, anafanya biashara zake Makka. Wana dalili zote, Mtume atazaliwa na ishara hii, alama hii, mkiziona hizo basi tayari kashaletwa huyo Mtume. Wanazo dalili zote. Na uthibitisho wa dalili, kuna bwana mmoja kule Madina alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn al-Ashhali. Alitoka huyu bwana Abdul Malik, naam, anaitwa Abdul Malik ibn al-Ashhali, anatoka anakwenda zake katika ardhi ya Madina, katika sehemu inaitwa Bani Quraidha. Pale Madina kuna kitongoji kinaitwa Bani Quraidha. Hichi kitongoji ni cha Mayahudi, na Mtume aliwatimua hawa Mayahudi wote, Bani Quraidha wote aliwapiga vita kuwakimbiza. Walitaka kumuua Mtume, kumwangushia jiwe la kichwa afe kwa hasadi zao. Bani Quraidha, Mtume kawatimua. Sasa huyu bwana alitoka amekwenda Bani Quraidha. Siku zile watu walikuwa katika hidnatul harbi, watu wanajiandaa, kuna vita fulani wanakwenda kupigana. Kwa hiyo Mayahudi wanajiandaa na vita. Katika vile kujiandaa na vita, wakitengeneza panga, kutengeneza farasi wao, wanapiga story, wanazungumza. Kuna mmoja akasema, qad talaa alaikum an-nabii, yule mtume tayari kashachomoza jamani. Kweli? Kuna bwana mmoja akasema kalmustahzi, kama anafanya mzaha hivi, wama sifati, sasa huyo mtume sifa zake ni zipi? Akasema huyo mtume yalbasu shamla, Saifihi fi atiki yarkabu alhimara wa fi hadha albiladi muhajirihi. Anamwambia tena, wa fi ainihi humra, macho ya mtume mekundu. Huyo mtume sifa zake macho yake ni mekundu. Laisa bilqasir wala bitawil, si mrefu si mfupi. Anavaa shamla. Shamla ni kama joho au koti refu kutoka juu mpaka chini, shamla. Yarkabu alhimar, anapanda punda. Saifihi fi atiki, panga lake liko katika, anapenda kuweka upanga wake katika shingo yake. Wa fi hadha albilad, na huu mji wa Madina, muhajiri, atahamia. Huyu bwana anatoa sifa za huyo mtume. Abdul Malik kile kitendo kikamuondosha, kikamrejesha kule anapotokea, kimemuondosha Bani Quraidha, akaamua kurudi kule kule. Hakuwa anataka habari za utume, utume uangukie huko huko kwa Mayahudi, usije pale Uarabuni. Ndio maana Mayahudi wanamchukia mtume kwa sababu mtume kazaliwa Uarabuni. Kwa nini utume haukupelekwa kule? Baadhi ya Mayahudi wanamchukia mtume. Kwa hiyo yule kurudi kule akakutana na kundi la watu limejikusanya. Huyu bwana anaitwa Abdul Malik kakutana na kundi la watu limejikusanya, alafu kuna mtu mmoja anazungumza. Huyu bwana alikuwa anaitwa Zubair ibn Bata. Qad talaa alaykum an-najmu al-ahmar, jamani, nyota nyekundu, nyota nyekundu ile pale. Nyota hii ilibakia kutoka usiku mpaka mchana. Nyota haibaki mchana, lakini mpaka mchana imebakia. Anazaliwa mtume wetu Muhammad. Nyota nyekundu jamani hii, qad talaa alaykum an-nabii, mtume tayari kashakuja. Yakhruju min Arab, anatoka kwa Waarabu huyu. Kaonyeshea kule anapotokea, maanake Makka, anatokea huku kwa Waarabu. Sasa Abdul Malik akaamua kusogea mpaka pale katika kundi. Baada ya kusikia zile taarifa za ujaji wa mtume kadha wa kadha, huyu Abdul Malik aliishi mpaka kweli kashuhudia mtume kuingia zake Madina, kama vile mtume alivyoambiwa kwamba katika huu mji atahamia, kweli kaingia. Abdul Malik kaenda kumpa taarifa. Wallahi, katika miaka kadhaa huko nyuma mingi, takriban 53, walikuwepo Mayahudi Bani Quraidha na katika sehemu fulani wakikutaja sana ujaji wako wewe, na kuna bwana anaitwa Zubair ibn Bata alikuwa anazungumza sana kukuhusu wewe na ujaji wako na sifa zote za kuja kwako. Mtume akamwambia, lau aslama Zubair ibn Bata, huyu Zubair ibn Bata angelislimu yeye, la aslama dhawuhu min ruasai lyahudi, wangelislimu kundi zima la Mayahudi, liannahu lahum muttabau, kwa sababu huyu bwana walikuwa wanamfuata sana, ndio kiongozi wao Mayahudi. Dalili za utume wangu wanazo zote. Tumeona habari za kwamba mtume Mayahudi wanatambua. Sasa nikupeleke mahala ambapo uone mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba shetani hana wakati wa kumgusa sana. Sasa yule Myahudi ambaye anakaa Makka kule, alipoiona hii nyota nyekundu, kwa sababu na yeye anajua, kwa sababu ndo mzumra ya Mayahudi wanatambua, alipoiona hii nyota nyekundu akasema yule mtume ambaye tuliambiwa na Isa tayari kashakuja. Walimdai sana Nabii Isa, huyo mtume atakayeletwa hatoletwa katika Waarabu? Akasema ndiyo. Hatoletwa kwa Mayahudi, hatotokea huku, ataitwa Ahmad, na hapa katika mji huu hatokuwa mzaliwa. Huyu ni mzaliwa katika asili ya Nabiyullah Ismail. Asili ya Nabii Ismail ni kizazi cha Kiarabu. Ismail ni Waarabu watupu, wote wanaozungumza lugha ya Kiarabu fasaha, basi kizazi chake ni huyu Nabii Ismail. Nabii Hudi ni watu wale, kwa mfano Oman, Yemen, Hadramut, Morocco, Tunisia, zile nchi zinazozungumza Kiarabu, lakini Arabiki yake sio kama Kiarabu hichi wanachozungumza Saudia. Wale wametokamana na bwana anaitwa Hudi na Saleh, Nabii Hud pamoja na Saleh. Hao mitume wawili kizazi chao huko ndio ile lafudhi ya Kiarabu imeenea, kwa sababu Viarabu, hizi lugha za Kiarabu zilikuwa mbili, kuna Arabul Ariba na Arabul Mustaghriba. Arabul Ariba hii ni Kiarabu ambacho kilikuwa kinatumika kabla ya kuzaliwa Nabii Ismail.
Na Kiarabu ambacho ni mustaghriba hichi kinatumika baada ya kuzaliwa Nabii Ismail kama sikosei. Sasa hizi lugha mbili, lugha ya ambayo Al-Ariba ilikuwa ikitumika na Nabii Ibrahim pamoja na wale wenzake wote kabla ya kuzaliwa kwa Ismail, wote wa nyuma. Kulikuwa kuna lugha nyingi huko nyuma. Kuna lugha zilikuwa zikiitwa Jarham, kuna lugha zilikuwa zikiitwa Hardam, nyingi tu lugha zilikuwepo. Jarham ni lugha inayotokea mamake Nabii Ismail, ambapo Nabii Ismail lugha hii akaifanya kuwa ni fasaha. Mamake Nabii Ismail alikuwa akizungumza lugha ya Kiarabu, Bibi Hajar akizungumza lugha ya Kiarabu, lakini ilikuwa si fusha. Kwa hiyo mtu wa mwanzo akizungumza lugha fasaha ya Kiarabu alikuwa ni Ismail. Kwa hiyo Waarabu wote lugha yao ni fasaha kutoka kwa huyu Ismail. Lakini wale wengine waliokuwa wametokana na hawa mitume kina Jarham. Jarham hapa palikuwa pana mtume anaitwa Saleh. Nabii Saleh alikuwa anaishi katika kabila hili la Jarham. Kwa hiyo hichi ni Kiarabu ambacho wamekuwa nacho watu wa Yemen, wamekuwa nacho watu wa Oman. Vile Viarabu vinaitwa Amia. Amia, ma ismuk, unakwambia shusmik. Aina taishu, unakwambia isht. Lugha zile zinazotoka katika mkazo wa namna kama hiyo. Sasa wakaambiwa na mtume wao kwamba mtume huyo atakuwa ni wa Kiarabu. Hawakupenda kwa sababu mitume wote wamekuwa kule, wametoka katika Waarabu mitume wote. Baada ya Nabii Ishaq kuzaa Nabii Yaqub, Nabii Yaqub wameondoka zao pale Makka, wameenda kukaa katika ardhi ya Kanaan. Wametoka Kanaan wamekwenda kukaa Masri. Masri wakaja mitume wengi pale. Wametoka pale Masri wameenda zao Bani Israil. Bani Israil ni Palestina. Wamekaa Palestina au na Israel pale Palestina na Israel wamekaa pamoja, mitume chungu nzima wakazaliwa pale wengi, na wameuliwa mitume wengi pale. Kwa mitume wale walikuwa wakizungumza lugha zinazoitwa Ibrani, lugha za Kiibrania, sio lugha ya Kiarabu. Lugha yao ni ya Kiibrania na zimehifadhiwa hizi lugha. Mkienda katika historia mtakutana nazo, zimefanana na maandishi ya Kiarabu, lakini hakika si Kiarabu. Sasa ndizo walizokuwa wanatumia Nabii Isa, Nabii Musa, Nabii Yahya, Zakaria, wote lugha yao ilikuwa si Kiarabu, imefasiriwa tu kwa Kiarabu. Hivi tunaposoma katika vitabu tunakuta, katika Qur'ani tunakuta, kwa sababu lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'ani imekuwa ni ya Kiarabu. Kwa kama kuna maneno alizungumza mtume fulani, basi yale maneno yalikuwa katika lugha yake, lakini Allah ameyachukua katika tafsiri kuyaleta kwetu katika lugha ya Kiarabu. Ndo chuki za Mayahudi zikazalika pale. Kwa sababu gani mtume awe Mwarabu? Kwa hiyo kwa kitendo kile Myahudi alikuwa anafanya biashara zake Maka, kuiona nyota hii akasema, wacha nikawaambie Makuraishi, jamani, kuna mwana kazaliwa usiku huu hapa. Anawaambia kuna mtoto kazaliwa. Wala wasema sisi hatujui kama kuna mwana kazaliwa hapa. Kazaliwa mwana usiku huu wa leo, tena huyu mtume, huyu kijana ni mtume wa huu umma, kazaliwa hapa hapa Makka. Tena sifa zake, fi katifaihi alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs, ana alama pa kwenye bega lake. Na huyu mtoto la yardau lailataini lianna ifritan min aljinni adkhala asbi'ihi fi famihi famana'ahu ar-radaa, hanyonyi usiku mara mbili, kwa sababu ifiriti katika majini huja kuingiza kidole chake katika kinywa chake, anazuia kunyonya, huwa hanyonyi tena Muhammad, yani huyo mtume. Ndio sifa zake. Wale mabwana wakasema haiwezekani, sisi tuna taarifa mitume wote wanatokea huko kwa Mayahudi, mitume wote wanatokea Bani Israil, Israil huko. Kwa hiyo sisi hatujui kama hapa panaletwa utume, sisi tunaabudia masanamu, tunaishi maisha yetu wenyewe. Wakasema lakini turudi majumbani mwetu tukajue taarifa hizi za uzazi wa mtume. Wanakwenda kuuliza wake zao, wanatoa taarifa kweli, kazaliwa mwana katika nyumba ya Abdallah. Wakakutana Makuraishi wakasema, jamani, hal sami'tum ma yaqulu alyahudi wa hal wajadtum ma fi buyutikum, mmekisikia kile alichokisema Myahudi na kile ambacho mmekikuta nyumbani kwenu vipi? Wakasema jamani, kweli tumuiteni Myahudi. Wakamwita, wakamwambia, wallahi ulilotueleza kweli, katika nyumba ya Abdallah amezaliwa mwana.
Wakasema subirini, hamtakuwa na imani na mimi mpaka tukamuone, twendeni. Wakatoka Myahudi na Makuraishi wakaenda mpaka katika nyumba ya Bibi Amina, wakipiga hodi Bibi Amina atoe mtoto wake. Bibi Amina akamtoa mtoto. Alipomtoa wakamchukua wale Makuraishi. Walipomchukua wakamgeuza kule mgongoni ambapo kuna alama dhahir walioambiwa na Myahudi kwamba begani ana alama yenye kuonyesha huyu ni mtume wa mwisho. Hii alama kaitambua Bahira. Bahira, mtume alipokuwa na umri wa miaka 12 alifanya safari yake ya kwanza kuelekea Sham. Wakafika mpaka Basra. Walipofika Basra wakamkuta Bahira. Bahira aliona katika ule msafara unaokuja bila shaka kuna kijana si wa kawaida pale. Aliwaita, akamwambia jamani, ingieni ndani mwangu nyote, nataka mule. Wakaingia ndani wakala wakamaliza. Lakini Bahira akitizama wale watu wa ndani waliokusanyika, yule aliyemkusudia hayuko, ametoka nje, anamkuta mtume amewekwa kwenye magabeji, yani mikoba kaekwa. Akaambiwa hebu njoo. Kamgeuza katika mgongo wake nyuma, yani Bahira kamgeuza nyuma. Bahira ni mtu huyu, ni Myahudi. Bahira mchungaji wa Kiyahudi, lakini alikuwa na elimu za mitume wote. Yule Bahira alichana kanzu ya mtume hapa, kafunua nyuma kuangalia, kaikuta dalilu nubuwa, alama yenye kuashiria utume. Akamwambia anshuduka billahi man anta, ashuduka billati wal uzza man anta. Bahira anamwambia na kuapia kwa Lata na Uzza, niambie we nani? Mtume anasema wallahi ma akrahu shay fi dunya bughdahuma, sikuwahi kuchukia kitu katika dunia hii kama kushuhudia kwa huyo bwana. La tanshuduni billata wal uzza, usiniapie kwa Lata na Uzza. Lakini Bahira kamgundua kuwa huyu ni mtume kwa ile alama. Alifanya nini? Akamrudisha ndani kwa Makuraishi, akawaambia huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib akasema ni wa kwangu. Akaambiwa huyu mtoto lazima babake atakuwa kashakufa. Akasema kweli babake kashakufa. Akamwambia na kuomba rudi naye Madina, rudi naye Makka, kwa sababu wakimtambua Makuraishi, wakimtambua watu wa Sham watamuua. Kwa hiyo hawa Sham pale pia walikuwa wanaishi Mayahudi. Kwa hiyo Bahira alimwambia Abu Talib arudi na mtume Makka, kwa sababu wakimtambua watu wa Sham kama alivyomtambua yeye Bahira watamuua yule. Unaona chuki za Mayahudi kwa mtume. Ndio maana Wakristo hawaamini kabisa kama mtume wetu sisi ni mtume wa kweli, hawaamini kabisa jambo hilo, tena wanakataa kata kata. Na ajabu, kuna Mkristo mmoja aliyewahi kuniambia Qur'ani imetungwa na bwana mmoja kutoka katika hizi nchi za Kirumi, za Kigiriki. Yeye ndo aliyoitunga Qur'ani. Nishasahau jina la yule mtu alonitajia, lakini kanitajia nikamwambia subhanallah, ataftaru ala Allahi kadhiba, unamsingizia Mungu uongo. Ukweli binadamu anaweza kuandika maneno kama yale? Binadamu gani? Mwenyezi Mungu anasema wakusanyike watakaokusanyika, hayatu mithlaha, walete au mithlahu, walete mfano wa hii Qur'an. Hawawezi, hawatoweza. Wakae wa mwanzo wa mwisho, walete mfano wa Qur'ani, hawawezi. Ndio hao wanakuja kututungia kuna Suratul Muslimun. Katika Qur'an hakuna Suratul Muslimun, kuna Suratul Mu'minun. Wanakuja kutuletea Qur'ani inaitwa Suratul Furuj, sura ya utupu. Suratul Furuj. Hamkuwahi kuona hivi karibuni, zilikuwa zinatambaa tambaa sana na zikighaniwa Suratul Furuj, sura ya utupu. Qur'an hakuna Suratul Furuj, kuna Suratul Buruj. Buruj ni solar system zinazungumzwa hizo. Wakaleta mambo mengi kabisa, uchafu mtupu, hayana tamani. Walishindwa waliokuwa kabla yao, waliokuja na alfilu malfilu lahu khurtumun tawilu, ewe tembo, nini kitakujulisha na tembo ana pua refu na mkia mfupi? Aka hii Qur'an kama walishindwa wao, utaweza wewe? Basi la biqauli kahin la biqauli shair. Au Makuraishi wenyewe walikuwa wanaambizana, wallahi laqad sami'tu min Muhammadin la biqauli kahin, si maneno ya kuhani. Nahnu arrafnahum, sisi tunawatambua, tumewatambua makuhani ni kina nani. Hii Qur'ani ya Muhammad si ya kuhani. La biqauli shair, nahnu na'rifu shu'ara, sisi tunawajua washairi.
Hawawezi. Sio nabigha yule. Akasema maneno mengi sana, lakini wakashindwa kuleta mfano ya Qur'an. Ndio maana chuki zao kubwa. Sasa chuki hizi zimeanza toka asubuhi huko. Walitaka kumuua mtume Mayahudi kwa sababu tu mtume amekuwa ni Mwarabu. Ndio kesi kubwa. Mmoja alikuwa anasema nyinyi mnaabudia Waarabu, mnawaabudia Waarabu, na ndio maana ibada zenu zote zinafanyika Maka na Madina kwa sababu mnawaabudia watu wa Saudia. Subhanallah. Basi na nyinyi mnaabudia wazungu. Maana kanisa Katoliki kuu liko wapi? Marekani. Na watu wote wanaelekea huko, ndo kanisa kuu na ndio panapopatikana pope mkuu. Wao utume unaendelea. Sasa utume haupo tena, basi utume umeisha. Baada ya mtume wetu Muhammad ambaye kahitimisha khatamul anbiya wa imamur rusul, mtume wa mwisho na ni imamu wa mitume wote, manabii wote. Basi alirudi naye. Kwa hiyo Makuraishi walipomchukua na kumuona mtume na ile alama mgongoni mwake, wakasema wallahi kweli. Fasafaku jamia, wote walikatika miguu, manake wote miguu yao ilisha balance, wakaanguka. Myahudi akamwambia, waihakum ya maashara Quraish, mna nini nyinyi? Farihtum biha, furahini, furahini. Habari za huyu kijana zitaenea mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, habari zake, furahini kwa hili. Kwa hiyo Makuraishi wakawa wanatambua juu ya ujaji wa mtume, walidharau na kuacha tu, wakiamini ni hadithi zenye kutungwa, ni hadithi za uongo. Lakini walipowajia kwa haki wakaanza kuleta ukadhibifu wao. Sasa Bibi Amina aliporudi na mtoto wake ndani, akikaa naye anamuona mtume Rasulullah, akhadha khudhayan min at-turab au jarabatan min turab, mtume anachukua sehemu ya mchanga, alafu mchanga ule anampa mama yake. Yani anauchukua mchanga alafu anamwekea mama yake. Tena Bibi Amina anasema wa huwa muwajjihan wajhahu ila sama, akiwa ameelekeza uso wake mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua mchanga na, yani kana kwamba vile anamwambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Bibi Amina, haya ndio mambo ambayo alikuwa anayakuta kwa mtoto wake, alikuwa yanamfadhaisha sana. Na fadhaa kubwa hasa watoto wa Maka wakizaliwa walikuwa wanatengenezewa burma. Burma ni poti, mapoti yale ambao watoto watakuwa wanalazwa ndani yake, kama kikapu, kama kipoti, ndio hayo hayo. Huwa wanazaliwa wanapelekwa, kuna wanawake maalum wanashona saizi yao au wanachonga saizi ya yule mtoto, kama saminun mpana, kasirun mfupi, tawilun mrefu au mwembamba, wanakuwa wanashona saizi ya yule mtoto. Basi alipelekwa na Mtume kwa hao wanawake kwenda kutengenezewa na yeye poti lake. Baada ya kufika pale, wale wanawake wakamshonea au wakamchongea poti lake vizuri, alafu wakamchukua Mtume wakamlaza ndani ya lile poti lake, wakaliweka. Wanawake wakaendelea na shughuli zao. Waliporudi, fawajadna anna alburmata qad infalaqat firqataini, wakalipata lile poti limepasuka vipande viwili, kulia kushoto, alafu Mtume yuko katikati, yani muqalliba wajhahu ila samaa, natizama mbinguni, katikati yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakashangaa lile tukio, wakamfuata Abdul Muttalib ambaye ndo babake kwa wakati huo, ni babu yake, lakini ndo atasimama kama ni baba baada ya baba kufa. Wakampa habari yote, fa akhbarnahu, wakampa habari yote kwamba Muhammad yule mtoto tumemkuta kadha wa kadha wa kadha. Akawaambia, uktumna, naombeni ili jambo mlifiche, msimpe habari yoyote. Inni adhunnu ala ibni hadha lahu sha'n, mimi nina dhana kubwa huyu mtoto wangu ana mambo, huyu ana mambo makubwa. Kwa hiyo nakuombeni msiseme kitu, kumwambia mtu yoyote, mleteni. Akarejeshwa kwao.
Abdul Muttalib kamchukua akaenda naye katika Kaaba, akamuinua juu, akawa anashukuru kwa Mwenyezi Mungu kumpa mtoto ule. Alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam dhil ardan, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kijana huyu. Akamwita jina la Muhammad kama ilivyokuja katika riwaya. Jioni wakaalikwa familia nzima ya Abdul Muttalib kuja kupata lunch kidogo, kula kidogo kwa ajili ya shukurani kwa kuzaliwa yule mwana akiwa hai na mwenye nguvu na mzima. Walipokuja wakamuuliza Abdul Muttalib, hal samaitahu, umeshampa jina huyu mtoto? Faqala naam, akasema ndio. Umemwita jina gani? Faqala Muhammad, akasema nimemwita jina la Muhammad. Wakamwambia kwa nini hukumwita majina yetu? Jabal, Murra, Muadh, Amru, haya ndio majina yetu, ili Muhammad umetoa wapi wewe? Akasema nimemwita hili jina, samaituhu Muhammadan liyuhmada bihi ahlu samawati wal ard, kama alivyosema Nabii Isa, ismuhu Ahmad arada Allah an yahmaduhu ahluhu fi samawati wal ard. Amepewa jina la Ahmad. Nabii Isa anawaambia watu, amepewa jina la Ahmad ili wa mbinguni na ardhini wamhimidi. Maneno haya kayakujarejesha huyu Abdul Muttalib, liyuhmada bihi ahlu samawati wal ardi, wa mbinguni na ardhini wamhimidi huyu kijana Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa imekuwa baina ya mikono ya ammi yake. Na tena miongoni mwa miujiza mengine mikubwa, watoto wakizaliwa wanazaliwa wana mapande katika sehemu zao za siri, kwa vile vipande huwa vinaenda kutolewa, ngozi zinaenda kutolewa, maana ndo kufanyiwa tohara, mtoto anatahiriwa. Wulida Rasulullah makhtunan masrura, Mtume kazaliwa vile vipande vya ngozi vinavyokuwepo pale vishatolewa, hakipo tena, unaonekana sasa huyu tayari kashatohariwa, huko alikotokea katohariwa tayari, tena masruran, akiwa na furaha. Mpaka Abbas ni ammi yake Mtume, ni mkubwa. Abbas ni mkubwa, watu akitajwa Abbas anaonekana kama mdogo. Abbas ni mkubwa mbele ya Mtume, anashuhudia mwana mdogo huyu. Na Abbas kachelewa kuslimu. Abbas ibn Abdul Muttalib kaya kuslimu mwaka wa 8 Hijria. Mwaka wa 8 Hijria, Mtume anaingia Madina kabla ya Fathu Makka, ye Abbas ndo akaja mbio kwa Mtume, akaja akaslimu. Walioslimu baada ya Fathu Makka hawa wote kuna baadhi ya ulama wanasema hawakupaswa kuitwa ile radhiyallahu anhum, kwamba zile radhi ziwaendee juu yao. Walioslimu baada, rahimahumullah. Miongoni mwa walioslimu baada alikuwa Abu Sufyan. Abu Sufyan kaslimu baada ya Fathu Makka, na tena huu Uislamu wake umeingia, lakini ala hajakubali kubali vizuri kwamba ndo kashaslimu, kwamba anaona tu watu wote wameslimu siku ya leo, basi na yeye yupo tu kaslimu basi tu. Mpaka kuna siku moja Mtume anafanya tawafu zake, Abu Sufyan kakaa mbali anamtizama, anafikiria, anasema natamani nipate msaada wa Kisra na Kaisar, jeshi lake lije nimpige huyu Muhammad. Yani kashaslimu wakati huo, nimvuruge huyu. Ghafla anajikuta Mtume kashafika mbele yake, alafu Mtume akaukamata mkono wake, idhan yukhzika Allah, kama ndo maamuzi yako ndo hayo, mawazo yako ndo hayo, Mungu akuangamize zaidi wewe. Alafu Mtume kamwacha. Kwani tulikuwa tunafikiri pamoja mimi naye? Yeye alikuwa anafikiria tu kwamba nipate jeshi hapa tumvuruge huyu Muhammad huyu mpaka basi. Anamkuta Mtume yuko mbele yake akifumbua macho. Mtume anamwambia idhan yukhzika Allah, kama mawazo yako ndo hayo, Mungu akuangamize wewe. Sasa Abbas anaingia katika chumba wakati Mtume mdogo. Aliwahi kuulizwa Abbas, anta wa Muhammad ayuhuma akbar, wewe na Muhammad nani mkubwa? Watu wanamuuliza wewe na Muhammad nani mkubwa? Akasema inna Muhammadan, anasema anamwambia inna Muhammadan akbar minni, Muhammad ni mkubwa kuliko mimi, walakinna wulidtu qablahu, lakini mimi nimezaliwa kabla ya Muhammad. Inna Muhammadan akbar minni, yeye ni mkubwa Muhammad kuliko mimi, walakinna wulidtu qablahu, lakini mimi nimezaliwa kabla yake. Ni falsafa nzuri sana.
Ni falsafa moja nzuri sana. Niliwahi kumsikia mmoja anaitumia hii falsafa, nikatamani kuisikia imetokea wapi, kumbe hapa ndo asili yake kwa Abbas. Kuna bwana shekhe mmoja aliwahi kuulizwa na mwenzake, kwani wewe na yule anayetoa mawaidha, yani kuna shekhe mwingine alikuwa anatoa mawaidha, nani mwanafunzi wake? Wewe ndo mwanafunzi au yule ndo mwanafunzi? Mwanafunzi ni huyo anayesikiliza mawaidha. Akasema yule ni shekhe wangu, anasema yule ni shekhe wangu, lakini mimi nimemsomesha. Subhanallah, hii ilikuwa ni tawadha ya walimu. Yule ni shekhe wangu, lakini mimi nimemsomesha. Maanake anamwambia yule mimi ni mwanafunzi wangu, lakini anachokitoa shaykhahu kimemfanya awe shekhe. Abbas anaingia ndani, anamkuta Mtume anacheka masruran. Akaja kwa Abdullah, akaja kwa Abdul Muttalib akamwambia nimemkuta Muhammad anacheka na tayari yuko tohara. Abu Talib, Abdul Muttalib akasema wallahi inni adhunnu lahu sha'n, mimi nadhani huyu mtoto atakuwa na mambo baadaye. Na Mtume anasema wulidtu makhtunan masruran wa lam ara sawati ahad, nimezaliwa mimi nikiwa tohara, nikiwa na furaha na vile vipande masruran, vile zile nyuzi za hapa za kwenye kitovu masruran tayari shakatwa, yani hajatoka nayo Mtume. Kazaliwa kashatohariwa na ule unyuzi unaota kwenye kitovu umeshakatwa tayari. Hawakuwa na kazi ya kutafuta mikasi wakakata wakaanza kuchonga chonga, hapana, tayari yote masruran makhtunan Rasulullah. Sasa kwa hali hii Mtume akasema ana wulitu min nikah lam akhruj min sifah, mimi ni mtoto wa halali, nimezaliwa ndani ya ndoa, sikuzaliwa nikiwa mwana haram, yani nimezaliwa nje ya ndoa, la, nimetoka kwa wazazi wangu wawili, babangu kamuoa mama yangu Amina, kwa mimi nimezaliwa ndani ya ndoa, sio mtoto wa haram hata kidogo. Na ndio ikapitishwa sunna ya ndoa. Watukufu wa Islam, kisa hichi kitasimama hapa kwa kuwa tuko katika mfunguo 6 biidhnillahi taala. Tutakuwa tunaisimulia sira ya Mtume shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Na muomba Mwenyezi Mungu atupe, atuafikishe, atupe weledi na atujalie tuhudhurie tupate kuisikia hii habari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.